Nikushukuru sana kwa namna ambavyo unaendelea kuimarisha vyombo hivi vya dola, lakini hasa hasa jeshi la magereza. Kwa miaka mingi sana walikuwa wanaongoza kwa kuwa na magari chakavu ambayo yakipita barabarani ulikuwa unajiuliza linaenda gereji au linaenda kukatwa. Lakini leo baada ya utawala wako Mheshimiwa Rais, mabasi yanayopita barabarani ni mazuri kiasi kwamba ukiyaona mpaka unatamani kuyapanda, lakini kasheshe itakuwa mahali pa kushukia. Mheshimiwa Rais, magari yaliyopo barabarani tulishasema hapa Dar es Salaam, moja ya mambo ambayo yanaleta foleni kubwa tulisema ni pamoja na kukubali kila kitu kiingie kwenye barabara kuu. Guta liingie barabara kuu, mkokoteni uingie barabara kuu, lori liingie barabara kuu, gari namba A liingie barabara kuu. Lakini wewe Mheshimiwa Rais umekuwa ni balozi wa kwanza wa kuimarisha vyombo vya dola kwa kuleta magari mazuri. Sasa kama chombo cha dola kinatembelea gari zuri, wewe utakuwa ni nani uingize gari ambayo haina sifa katika barabara kuu iliyojengwa kwa mabilioni? Mheshimiwa Rais, jambo la mwisho, leo hii barabara ambayo umetoka Ikulu inakuja moja kwa moja mpaka huku ni barabara ambayo wewe Mheshimiwa Rais umeijenga kwa zaidi ya bilioni 231. Na barabara hii muda sio mrefu Mheshimiwa Rais itapata mabasi yaendayo kwa kasi. Mimi leo nilikuwa na proposal Mheshimiwa Rais, kwa sababu hapa tuko na magereza na wapo wakuu wa vyombo vya dola IGP, CDF pamoja na wote. Nilikuwa pia na proposal kwamba kwa kuwa barabara zingine zote zimeshapata watu wa kuweza kutoa huduma katika mabasi hayo, pengine kwa barabara hii sasa na hata kwa barabara zingine ambazo zitajengwa, pengine tungejaribisha kwamba vyombo hivi vya dola, magereza, polisi, jeshi, na wao waingize mabasi katika barabara ziendazo kwa kasi. Hii pia itavutia ule umoja na mshikamano kati ya vyombo vya dola na wananchi, kutokuogopana zaidi ya kuheshimiana. Akiona gari la magereza anapanda, akiona gari la jeshi anapanda, lakini linakuwa ni basi linalotoa huduma kwa ajili ya kubeba watu ambao sio wahalifu kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine, na wataongeza pia vipato na kuweza kuhudumia zile service ndogo ndogo zilizopo katika vyombo vyao. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya nakukaribisha tena katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na nakuthibitishia kwamba mimi pamoja na wenzangu mahali popote utakaponiona tuko na vyombo vya dola hapa, kamati ya usalama mkoa, tupo salama sana. Na hata hapa Ukonga tupo na mbunge. Mbunge, naomba usimame tena kidogo. Mbunge huyu anatoka chama cha upinzani, lakini amekuwa ni mtu mwema sana na ambaye amekuwa ni mtu wa maendeleo katika mkoa wetu. Mahali popote anapotaka kuwasemea wananchi wake amekuwa akitueleza, na anaomba tena niendelee kueleza, boss namba moja ni Mheshimiwa Rais. Una jambo lote la wananchi mweleze, kumkimbia hautakuwa na bosi mwingine. Tushikamane kwa pamoja tuijenge Dar es Salaam. Asanteni sana.